Yes, bwana mtazamaji, tupo na Anko Zala. Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Kama kawa. Bwana, katika usiku wa Tanzania Comedy Awards, mgeni rasmi kabisa ni Rais wa Samia wa Tanzania. Na unajisikiaje nyinyi kama comedy kupewa nafasi na rais wa nchi?
Anajisikia poa, anajisikia poa. Pia ni jambo kubwa sana kwa mgeni rasmi Mama Samia. Jambo
Hivi Anko Zala, kama ungepata nafasi labda ya kwenda kuongea naye rais, ungemwambia kitu gani kuhusiana na comedy?
Kusema comedy. Ende kuamini comedy ni sanaa kama sanaa, maana watu wachukulia comedians kama ni sanaa ambayo ya kawaida. Waamini hicho comedy itafika mbali zaidi.
Kuna tuzo ambazo umeshaweza kuzishuhudia watu wameweza kushinda huko ndani. Tuzo gani ambayo umeipenda, ambayo mtu amepokea, tuzo gani ambayo imekukata kabisa?
Tajiri, mimi tuzo zote nimezikubali. Siwezi sema tuzo zote zimekubalika na kura za watu ndio zimeongea, watu wamepewa tuzo.
Sawa. Bwana Anko Zala, najua wewe ni mtu wa mitandao na imani ushakutana na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao, kwa hususan wasanii wa Bongo Flava sasa hivi kuonekana wengi kuingia kwenye ndoa. Hivi vipi kwanza upande wako wewe una mahusiano ndugu yangu?
Kuhusu ndoa ndugu yangu mimi bado. Kuhusu ndoa bado.
Kuhusu ndoa bado? Umri hauruhusu au bado kwa maana gani?
Hapa pia umri. Bado kuna mambo bado sijamaliza. Unajua umri wangu bado.
Kwani Anko Zala wewe una miaka mingapi labda?
22.
22. Hata mchumba una?
Hiyo ya kawaida. Kwa hiyo ukizungumzia ndoa na uchumba ni vitu viwili tofauti.
Na mchumba una, upo kwenye mahusiano? Kwa muda gani mpaka sasa hivi labda?
Tajiri, mbona kama umekuwa mchunguzi? Anataka nani? Uwe bodyguard, mbona umekuwa mchunguzi mahusiano?
Labda mashabiki zako wanapenda kujua kuhusiana na labda na side zako kwenye mahusiano yako, kuna vitu kama hivyo, lifestyle yako.
Hiyo acha sijui hiyo.
Labda kuna wasichana wanatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano labda, unajua.
Hiyo sijui, achana na hiyo sijui.
Sawa, comedy wewe vipi? Hatujakuona kwenye category yoyote ambayo leo katika hizi tuzo zilizokuwepo hapa.
Tushukuru tu Mungu, hamna kingine cha ziada cha kusema. Japokuwa kuna matatizo yanapitia katika maisha, matatizo lazima yatokee. Na natumai hili jambo pia Mungu amepanga ili mimi niongeze juhudi zaidi. Ya kwa sababu sikuelewa kwa nini sijakuwepo.
Yaani kwamba unamaanisha nini kwamba hujaelewa labda kwa nini ukuwepo na matatizo mengine? Yaani kama kuna jambo ambalo limetendeka hapa ambapo kama umetengwa hivi labda au umetupwa mguu nje.
Jambo hajatokea mimi peke yangu, baadhi wengine wanao pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tuseme kwa kifupi, Mungu ana kusudi lake. Nadhani ametaka niongeze juhudi.
Unahisi juhudi zako hazikidhi wewe kuwepo katika categories na kuonyesha uwezo wako kama Dogo Sele ameweza kushinda tuzo leo?
Hiyo sio kwamba, yani sio kwa simaanishi juhudi kwamba juhudi zangu hazifikii. Juhudi zangu zilizoonyesha mimi mwaka uliopita ningechukua tuzo ya comedy bora.
Unasema?
Kwa juhudi zangu nilizoonyesha tokea ni mara sana ningechukua tuzo ya comedy bora. Sema ndio hivyo kwa sababu kuna mambo yametokea ndio maana sikuwepo kwenye tuzo. Napongeza pia tuzo pia. Natumai nitazidi kupambana zaidi. Natumai na mimi siku nitachukua tuzo kubwa.
Mbona kama unaleta ukakasi wa uelewano kwamba tuelewe kama tuzo zina figisu figisu, yani kama tuzo za kupewa wengine wametupwa kama hivyo, au unamaanisha nini yangu?
Hamna, sio tuzo ya kupewa na figisu. Ni matatizo nadhani ya kibinadamu.
Ya kibinadamu unamaanisha nini hapo?
Kuelezea ni matatizo ya kibinadamu ambayo yanatokea. Siwezi sema kwa sababu gani, kwa sababu mimi watu walikuwa wanapigiwa simu ila basi baadhi ya watu yaani sio sijui sema basi mtanichanganya.
Walikuwa wanapigiwa simu walikuwa wanasemaje? Hatuwezi kukuchonganisha, ni mambo ambayo tunaongelea, labda huenda ukapata msaada pia. Unajua Rais Samia Suluhu ndio mgeni rasmi katika tuzo hii.
Umesikia, msinichonganishe. Yaani kwa kifupi seme kama mawasiliano kuitana kwenda nani tuzo labda sema labda tukupokea simu au tulipigiwa simu hatukupewa maelezo sahihi, mwisho wa siku kuna kushiriki hatukuwepo. Ni hivyo tu.
Kuna watu kama mwanzoni wakati hizi tuzo zinazoanzishwa watu kutangazwa bwana kuna tuzo za comedy na vitu kama hivyo, kama walitaka kujitoa, yani kama walikuwa wanasema hapana bwana hizo tuzo kwa ajili ya plani hii. Kwako wewe ulionaje hizi tuzo wakati zinavyoanzishwa? Uliona kwamba zitaenda sawa, zitaibua vipaji au kama zinavyohitajika, au kuna sintofahamu ambazo sasa hizi unaziweka?
Kusema kweli mimi tuzo nimekuja kujua baada ya mimi kutokuwepo. Nikajua kumbe kuna tuzo. Maana ndo baada ya kupost watu kwamba tuzo wagombea hivi na hivi ndo nikajua, na watu ndio wengi wakajua kupitia hapo. Kwa hiyo mimi sikujua kama kuna kutakuwa na tuzo muda fulani, Na ni jambo ambalo lingekuwepo na sana ningependeza zaidi kwamba kabla ya muda fulani tangazo kabisa kutakuwa na tuzo hivi na hivi. Kwa hiyo comedian anahitajika washiriki. Hiyo ingekuwa nzuri zaidi. Kwa pendekezo langu.
Unahisi labda Anko Zala watu walioshinda leo ni majina ambayo yaliandikwa pembeni wamechaguliwa?
Hapana, sio majina. Ni comedian ambao walioenda wakashiriki, na pia tumeona wametajwa, wengine wamepata, wengine wamekosa. Na sio kukosa kwamba ndio uache comedy, hapana. Kosa inabidi uongeze juhudi zaidi, umzidi kesho huyu aliyopata leo umzidi. Kwa hiyo natumai wakati mwingine watachukua tuzo.
Anko Zala, kwa kumalizia, ukipewa nafasi ushauri meza ya tuzo hizi za TCA, unaweza kuwashauri kitu gani wakuu kwa tuzo labda ambazo zinazokuja kwa muda mwingine?
Tuzo zinazokuja ningependa kabla ya tuzo kabla yani inabidi watangaze kama mwezi mzima huo kutangaza kwamba tarehe fulani, kwa mfano huu mwezi wa pili, mwezi wa tatu kutakuwa na usajili wa comedian kwa ajili ya kugombea tuzo, itangazwe.